Sana.
Yeah. Yeah. Usisahau kamera za juu, Onesmo. Mi naitwa Diva, nafikiri ushai kunisikia na tuliongea kwenye simu. Namba yako alinipa Imelda Mtema, nikamwambia lazima nikucheki. Nimefurahi kukuona, karibu sana kwenye show ya mahusiano, hasa hii show ilivyo, lakini pia watu tunaangalia vitu ambavyo vina trend kwa sababu ndio dunia ilipo huko. Kwa Mtanzania ambaye amekuona kwenye mtandao, wale waliokuona ukiwa Ikulu unauza madafu, wale ambao pia wanakufananisha na yule ambaye ni soldier, I think, eh? He's a soldier, right? Eh? A commando, he's a commando. Mtanzania sasa ambaye ndo anakuona sema lavidavi, you know, ameshakuona huko kote. Mimi nataka tu kujua uhalisia wa maisha yako. So jina lako halisi ni nani na unatokea wapi?
Jina langu naitwa Barnaba Alexander Kihamba. Nimezaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya Buhigwe, kijiji cha Songa Mbele.
Okay.
Mm.
Songa Mbele iko Kigoma.
Mm.
Umezaliwa mwaka gani?
Mi bado mdogo sana, sema tu ndo maisha yanafanya kidogo ukiniangalia unaniona kama mtu mzima. Yeah.
Kwa hiyo una miaka mingapi sasa hivi?
Hiyo labda naona tutazungumzia siku nyingine hiyo.
Tunaweza ukaweka tu wazi umri wako, sio tatizo.
Nitaweka wazi lakini kwa leo naona kama sio muda wake.
Ah, si ndo lavidavi sasa tunataka kukujua. Hii segment inaitwa A to Z, utuambie kila kitu. Na hopefully manager yako pia tunamruhusu ajibu. The manager, can we have the answer? Umri wako ni umri gani? Kama mdogo una miaka 18 au una miaka mingapi?
Umri wangu ni katikati kati ya miaka 20 kama 21 hivi 20 katikati hapo.
Una miaka 21 au 20?
Mm. Katikati ya hiyo miaka hiyo.
Okay.
Mm.
Hongera.
Asante sana.
Ni ngumu kuamini lakini pia
Kwa nini?
kwa sababu hauonekani kama una umri wa miaka 20 au 21.
Ni mingi ama ni michache?
Ni midogo apparently.
Ndio maana nimekuambia kwamba yani maisha yanaweza kumfanya mtu akaonekana labda yani mazingira fulani hivi. Mm.
Kofia yako umenunua wapi?
Hii nilinunua Karume
Bei gani ulinunua?
5,000.
5,000 ya kofia, na kila siku unaivaa?
Mm. Sio kila siku, kuna siku ambazo sizivai, lakini mara nyingi naipendelea kuivaa hii kwa sababu ndo kama icon yangu.
Ah, kweli, lakini ungevaa kitu tofauti mwenyewe ningekushangaa ndo huyu au sio huyu.
Mm. Usingenijua naamini. Mm.
Na katika maisha yako yote ambao umeishi kuanzia Kigoma mpaka Dar es Salaam, hasa Dar es Salaam una Christmas ngapi? Wanaulizaga hilo swali. Yaani umekaa Dar es Salaam for how long?
Kwa
Hapa Dar es Salaam umekaa kwa muda gani?
yeah. Huwaga mara nyingi nakuja na kurudi nyumbani kusalimia then narudi, lakini kwa awamu ya mwisho nimetoka mwaka huu mwezi wa kwanza ndo nimetoka Kigoma.
Ah, kutoka Kigoma.
Yeah.
Na ulikuja kwa basi au kwa treni?
Nilikuja kwa basi.
Nauli shilingi ngapi basi kutoka Kigoma mpaka Dar?
Kutoka stendi hapo mpaka Kasulu mjini ni 60,000. Kisha toka pale Kasulu mjini kwenda mpaka kijijini kwetu shilingi 5,000.
Okay.
Mm.
Kwa 65,000. Hadi hapa kufika?
Mm. Yaani kama 70,000 tu inabidi uandae kwa haraka haraka.
Okay. 70,000.
Mm.
Na kwa treni bei gani inakuwa?
Kwa treni inategemeana, kuna express 30,000 kama na saba hivi. Hapo kuna express ni sawa tu na basi, ni siku moja kama na sehemu. Na kuna ile ya siku mbili na nusu ndo hii kama ipo 23 hivi 27. Yeah.
I see. Then Kigoma is really far. Ni mbali sasa.
Mm.
I've never been there. Ukiambiwa uelezee sasa Kigoma ile yenyewe ni ikoje hasa?
Kigoma ni sehemu ambayo imetulia, watu wake ni wacheshi, ni wakarimu, ni wapole, ni watu ambao wana upendo.
Sijui unaona. Kule kuna vitu vingi. Kuna yani watu wanalima, wanafuga, watu wanavua. Kwa kuna fursa nyingi sana tu kule.
Wachawi inasemekana wengi wako huko. Ni kweli?
Hayo mambo mimi naamini tu kwamba kila sehemu yapo. Sio kwa Kigoma tu, kila sehemu yapo. Japokuwa hatuna ile ushahidi kwamba si mpaka uthibitishe. Yeah.
Kwa Kigoma apparently, ni jambo gani liliwahi kutokea la kichawi ambalo lilishangaza ule mji wakati wewe upo?
Mimi kusema kweli, yani tangu nazaliwa nasikia tu uchawi upo, lakini sijawahi ushuhudia kwa macho hivi.
Okay. Unaamini lakini katika uchawi?
Naamini upo na naamini pia na Mungu yupo. Kwa sababu hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vyenyewe vimeandika kwamba uchawi upo na Mungu yupo.
Umewahi kwenda kwa mganga?
Hapana.
Hujawahi.
Yeah.
Kanisani au msikitini unaenda?
Mimi nimekulia kwenye mazingira ya Kianglikana.
Anglican.
Yeah.
Okay.
Nimebatizwa na nimepewa kipaimara.
Ah. Nice. Umebalehe ukiwa na umri gani?
Kiutaalamu nadhani mwanaume anaanza kubalehe akiwa na umri kama miaka 12 mpaka 14 kama sikosei.
Okay.
Ya ndo mwanzo wa kuanza kubalee, na kadri anavyoendelea anakuwa anabadilika badilika. Kitu kama hiko.
Sawa sawa. Sasa kuna vitu nataka tu discuss hapa kwenye kipindi na vinahusu hasa mahusiano. Cha kwanza, baada wewe kubalehe uliingia kwenye mahusiano ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na umri kama miaka 14 hivi.
Ndio ulikuwa na mahusiano yako ya kwanza? Umeanza mapema.
Ndio hivyo, si unajua tena kipindi cha balehe lazima hayo mambo yanatokea kidogo, moyo unakuwa unakutuma.
Wewe moyo ulikutuma kwa binti ambaye alikuwa anaitwa nani?
Kwa nini unataka nielezee?
Ndio maana show, yani mahusiano tunajua mambo yako nini.
Huyo binti alikuwa anaitwa Winnie.
Winnie. Winnie by that time alikuwa na umri gani?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini nadhani nilikuwa nampita kama mwaka mmoja au tulikuwa tunalingana.
Na ndio alikuwa mwanamke wako wa kwanza.
Yeah.
Mara kwanza kugundua unampenda Winnie, ulijisikiaje moyo wako ukagundua haya ndo mapenzi yalivyo?
Kwanza bwana, mapenzi ni kitu ambacho kina siri kubwa. Sijui unaona mapenzi, yani ukisema uanze kuyatafasiri mapenzi, yani kwanza, yani ukimpenda mtu ile sawa, lazima kwanza unakuwa unatamani kila muda umuone, umsikie, sijui unaona. Kwa hiyo nikajikuta tu hiyo hali inakuwa hivyo kwamba siwezi kula bila kumuona, siwezi kulala bila kumuona.
Kwa hiyo ulikuwa huwezi kula kabisa mpaka umuone Winnie.
Yeah.
Na kulala ulikuwa mpaka umuone ndo unalala.
Yani nipo tayari hata nipite tu karibu yao, nisikie sauti yake au hata nimuone, basi hapo ndo niendelee na mambo yangu mengine.
Mlikuwa mnaishi karibu karibu?
Hakukuwa na umbali sana, ilikuwa kama umbali tu wa mita kama 500 hivi.
Kwa hiyo ulikuwa unatembea kwenda kumuona? Uliwahi kutembea mita 500 kwenda kumuona Winnie? Mita 500 ni kama hapa na wapi Onesmo?
Ni sawa na viwanja vitano vya mpira.
Mpaka Afrikana? Aisee, kweli ulimpenda Winnie. Ilikuwa ni unaenda na unarudi? Winnie alikuwaje? Yani mwanamke wa vipi kipindi hicho? Mwembamba, mnene, mweupe au mweusi? Alikuwa na kipi kilikuchanganya?
Yaani mapenzi bwana ndio hivyo kwamba tunarudi pale pale kwamba yana siri kubwa sana. Haijalishi kwamba mtu yupo kwenye mazingira ya namna gani, lakini moyo ukikutuma tu kumpenda, basi hujui kitu gani kitakacho kushawishi. Hata kama wanasema kwamba kila ndege anatua kwenye mti anaoupenda, hata kama una miiba, mtu anatua tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo ulitua katika mti uliokuwa unaupenda. Ulivyomwambia Winnie nakupenda ile siku ya kwanza, ulijiandaa au ilikuponyoka tu ile neno nakupenda kwa Winnie?
Kwanza ni sikuweza kumkurupukia, sawa. Kwanza nilianza kujenga ukaribu naye, sijui unaona. Nikawa nikikutana naye muda mwingine namtania tania, mradi kuweka yale mazingira ya kumweka tayari kwa ajili ya kumwambia kitu fulani ili hata kama nikimuelezea basi aweze kunielewa. Kwa sababu ili sio ile kwamba mmekutana from nowhere, mtu unamwambia unampenda, kwanza anaweza akakutafasiri kivingine.
Okay. Uliwahi kujoin Chama cha Mapinduzi?
Una maana gani hapo?
Yaani uliwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi?
Hapana, sijawahi kuwa mwanachama, lakini mimi naipenda sana CCM. Juu unaona, kwa sababu imefanya mambo mengi tu mazuri. Unajua yani unapokuwa unaangalia, yani unapokuwa unataka kukosoa, sawa, angalia kwanza na mambo ambayo yani angalia na mazuri ambayo yamefanyika.
Maflyover kibao.
Sijui unaona.
We acha.
Ukiangalia
Flyover kaa zote.
shule nyingi tumejengewa, hospitali. Kwa hiyo unapoangalia mabaya, angalia na mazuri pia ambayo pengine mmefanyiwa.
Ungetamani kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi?
Natamani kwa sababu kile chama kipo vizuri na
Uliwahi kuchukua fomu labda?
hapana.
Inabidi uchukue fomu ya wanachama ile
Sawa sawa.
ili uanze kujoin. Najua tena tayari una jina Kigoma, naweza kugombania udiwani, unajua ukapita, si ndio? Kwa sasa hivi tuwe wa kweli, naweza ukapata nafasi yote nzuri.